Katika jina la Yesu Kristo, ujambo na karibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema. Na kushukuru wewe mtazamaji kwanza kwa kuwa umekuwa wa baraka sana katika kusimama pamoja na sisi, kutembea pamoja na sisi, na sio katika awamu ya Manyunyu ya Baraka. Mimi naitwa Brian Nzioki nikikualika tukapate kusikia kutoka kwa Mungu. Wiki nyingine mpya ambayo Mungu ametupa, ikiwa ni wiki ya kilele ya kumaliza mwezi huu wa nne. Mwenyezi Mungu ametembea pamoja na sisi na amekuwa mlinzi wetu na ametupigania na ametuonekania. Karibu sana tukapate kusikia kutoka kwa mtumishi wa Mungu Reverend Judith Kiamba kutoka Chuo Kikuu cha Manza, mwalimu Manza katika chuo cha Theolojia ABC. Naamini ya kwamba tutabarikiwa kutokana na neno ambalo atatuzungumzia siku ya leo, jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu alikuwa amemwandaa ili tukapate kusikia kutoka kwake. Karibu sana, andamana pamoja na sisi tukapate kusikia neno.
Asubuhi njema, asubuhi ya baraka, mtazamaji, na kukaribisha kwenye kipindi chetu cha Manyunyu ya Baraka kwenye runinga yetu ya Undugu ambayo bado yazidi kuunganisha na kupenda watu mahali popote pale. Jina ni Reverend Kiamba, mwalimu EKIC Manza, Machakos, na ninafurahi ya kwamba tumezidi kuandamana pamoja tangu Jumatatu na hata wakati kama huu ambapo Mungu bado anazidi kutuelimisha, bado anazidi kunena nasi, bado anazidi kutupa changamoto katika maisha haya na pia tahadhari katika mienendo yetu ili tuzidi kujiandaa kwenye safari hii ya mbinguni. Tupate kuomba kwa ajili ya neno na asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twakushukuru Mungu wetu. Hakika una kila sababu ya kutuwezesha kukutana mahala hapa na mtazamaji mwenzangu, Mungu wetu, kupitia kwa runinga hii. Mungu, twajiachilia mikononi mwako, ututumie jinsi upendavyo. Ukizidi Mwenyezi Mungu ukimimina baraka zako katika maisha yetu na katika mahitaji yetu, Mwenyezi Mungu ukizidi kutubarikia, Mungu wetu. Andamana nasi Mungu wetu, na neema yako itutoshe. Na ni kwa Yesu Kristo tumeomba. Amen. Tutapata somo katika kitabu hicho cha Matendo ya Mitume sura ni ya 6. Matendo ya Mitume sura ni ya 6. Tusome mistari 7 kuanzia huo mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema kwamba hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waibrania kwa sababu wajane wao walisahaulika katika huduma ya kila siku. Wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili, na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Neno hili likapendeza machoni pa makutano wote. Wakachagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo na Prokoro na Nikanori na Timoni na Parmena na Nikolao mwongofu wa Antiokia, ambao wakawaweka mbele ya mitume, na walipokwisha kuomba wakawawekea mikono juu yao. Neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile amani ama ile imani. Bado mtazamaji, twazidi kusherehekea, twazidi kufurahia kufufuka kwa Yesu na haswa matunda mema na matokeo mema ambayo tunayaona katika hali za kufufuka kwa Yesu. Siku ya leo katika hali hiyo na katika utumishi wa mitume bado twazidi kunena mengi, na siku hii ya leo nataka kusema kwamba kichwa cha ujumbe huu ni kwamba kazi ya pamoja ama kazi ya timu huleta mafanikio. Teamwork makes the dream work. Kazi ya pamoja ama kazi ya timu huleta ama ina mema yake, hufanya ndoto kutimia, hufanya malengo kutimia. Na katika maisha ya kawaida, iwe ni shambani, iwe ni nyumbani, iwe ni kwenye maofisi zetu, iwe ni kazini, ama popote tu pale, twapenda kusaidiana. Utapata huyu akisugua sufuria, mwingine anapika chai, mwingine analima shambani, mwingine anaandaa lunch, Mwingine akipanguza uchafu ama mwingine akidust shelves, mwingine anaweka vitu kwa file. Na hiyo ndio tunasema kazi ya timu, kazi ya pamoja ambayo hufanya ndoto kutimia. Katika hali hizi tunasema kwamba wakati watu wanafanya kazi kwa pamoja hufurahisha. Wakati kazi inafanywa kwa timu, hupata kwamba mambo mengi hufanyika na ule laziness inapunguzwa, na pia tupunguziana mizigo, na unapata kwamba ile kazi tunafanya inakuwa ni rahisi, kwa sababu huyu akishika kile, mwingine anashika kile kingine. Na hili japokuwa ni neno fupi, kwangu nasema kwamba ina ujumbe mwema, ina ujumbe wa kufurahia, kwa sababu tunapoleta mawazo yetu kwa pamoja na kila mmoja akishika njia zake, basi utapata kazi imeenda vyema na ndoto imeweza kutimia. Katika hali ya kufanya hivi, tunaangalia kwamba katika kitabu hichi tumekisoma na katika shughuli za wanafunzi na mitume pale, utapata ya kwamba wale mitume 12 waliweza kupata changamoto katika hali ya kuanzisha kanisa la kwanza. Na changamoto moja ambayo imekuwa recorded katika mistari hiyo ni kwamba kuna hawa wajane ambao ni wanawake wa Kiyunani walikuwa na ile lawama, walikuwa wanalalamika kwamba katika hali za huduma hawafikiwi ama walikuwa wanapuuzwa katika huduma za kila siku. Na ningependa kusema jambo wakati kama huu ambapo Wayahudi wote waliweza kukaa Yerusalemu na Juda, japo kuna wengine ambao waliweza kukaa sehemu tofauti tofauti za ulimwengu. Na wakati ambapo uzee unabisha hodi, wakati unaona kwamba baba na mama ama mtu na bibi yake wanaona kwanza muda umeenda na uzee umeanza kubisha hodi, ama wakifikia ule muda wa kuritaya, ulipata ya kwamba waliweza kurejea tena Juda na Yerusalemu ili waweze kuzikwa pamoja na watu wao, ama waweze kuzikwa pale Juda na Yerusalemu. Na kawaida walifikiria, ama katika hali za kawaida uliona ya kwamba mzee ama bwana ama mama bwana ndio walitangulia kufa, na hivyo basi kukawa na wajane wengi katika Yerusalemu na Juda. Na katika hali hii, mchanganyiko huu wa pamoja, ulipata ya kwamba kuna wale waliishi na tamaduni za Kiyunani na wengine wakashikilia tamaduni za Kiyahudi, na hapo mambo ya lugha na tamaduni ikaweza kutatiza, ambapo Wakristo katika ile hali ya kugawa chakula ulipata ya kwamba waliweza kushughulikia wengine na kuacha wengine katika hali ya mgao wa chakula. Na kwa hivyo kukawa na ule mvutano wa kikabila ambao ulikuba hii kanisa la kwanza, mvutano kati ya Wayunani na Wayahudi. Na hata hivyo, siku ya leo katika kanisa hii, kanisa la kwanza lilikuwa na mvutano huo, na hata leo tunajipata kwenye hali hii kwa mambo tofauti tofauti, na hasa katika hali ya kazi na majukumu. Masuala yapo mengi: nani ataongoza chama fulani, nani atashikilia idara ya pesa, nani atashikilia mambo ya evangelism na discipleship, nani atashikilia idara ya watoto, nani atashughulikia wanarika, na mengi mengineyo ambayo tutazidi kuulizana kila wakati. Kwa hivyo unapata katika ile hali ya kushikilia wito na majukumu ambayo yako mikononi mwetu, unapata kwamba kuna ule utatanishi. Na basi jambo ama swala kuu ni kwamba tutawezaje kushikilia wito na kushughulikia mahitaji ya wengine bila mkwazano ama bila kukwaza yeyote. Na jibu twalipata katika sura hii ya 6. Kazi ya pamoja, kazi ya timu hufanya maono kutimia, hufanya ndoto kutimia, hufanya kazi kuboreka, hufanya mambo yaende vizuri. Ni vipi twaweza kutumia talanta zetu? Ni vipi twaweza kutumia vipawa vyetu kuinua kazi ya Mungu na kusaidiana katika huduma ya Mungu? Katika kanisa hili la kwanza linatupatia mwelekeo. Mitume hawa walitatua shida ya wajane kwa kazi ya pamoja. Mitume hawa waliweza kutatua shida hii ya wajane wa Kiyunani kupitia kwa vipawa na wito ambao Mungu aliwapa kwa njia ya usawa. Hivyo basi hata siku ya leo tunao viongozi wetu, we have deacons, tuko na elders katika kanisa ambao wamepewa jukumu hiyo. Wataombea kanisa, watafundisha kanisa, wanaweza kutatua shida na mambo katika kanisa, na pia wanashughulikia mahitaji ya kanisa. Na mbali ya hayo, tunajua kwamba hawa watu, hawa wazee wamejawa na Roho na pia wamepewa uwezo na kutumwa kazini.
Hawa ni wachungaji, hawa ni deacons, hawa ni elders, na hawa wana ile jukumu ya kufanya kazi katika mwili wa kanisa. Je, wewe nawe ambao sio deacon, ambao sio mchungaji, ambao sio elder, uwapi katika sehemu ya mwili wa kanisa? Waweza kufanya nini katika mwili wa kanisa? Napenda kusema ya kwamba siku ya leo na katika hali zote, kila mmoja wetu anayo sehemu katika mwili wa kanisa, na pia vipawa tuko navyo na wito upo katika hali zetu. Tunayo mengi ya kuleta kwa pamoja katika nyumba ya Mungu na kuinua kazi ya Mungu. Hivi nikisema haya, kila wakati tunaangalia runinga zetu na kile tunaangalia kunazo vipindi tofauti tofauti. Kuna tulitazama Maria, tukatazama Zora, na pia bado kuna Sultani, kuna Vituko vya Anita, kuna Chini ya Mnazi, kuna Vioja Mahakamani, kuna Tahidi High, kuna Classmates, kuna Papa na zingi zinginezo. Na kile twaketi tutazame ni nini, kile tunaketi tuangalie kwenye vipindi hivi ni nini. Kile tuangalia ni kwamba kuna ujuzi, tuangalia ustadi ambao ukiletwa pamoja katika hali ya kuheshimiana unaweza kubuni jambo fulani, unaweza kuleta mafundisho fulani, na mafundisho ya kushangaza, mafundisho ya kuinua kijiji, mafundisho katika makanisa, mafundisho kwenye serikali yetu, mafundisho kuhusu familia na ndoa na mengi mengineyo. Na hivyo basi nasi kama vikundi kama hivyo wanaweza kuja kwa pamoja na wakabuni jambo na likaweza kufaidika na kusaidia kanisa na hata kusaidia huduma za vijijini na kusaidia watu wengine. Hivyo basi nasi Mungu ametuleta kwa pamoja katika kanisa lake tuweze kuhudumu, na pia kila mmoja ana jukumu. Na hali kadhalika narudi nyuma na kuangalia kipindi cha COVID-19 ambacho kilitulazimu tubuni mambo mapya, tubuni njia mpya za kuishi licha ya zile ambazo tumezoea. Kwa nini kabla ya corona ulipata ya kwamba tabia zetu na miundo yetu na mienendo yetu ilikuwa ni tofauti, lakini baada ya corona utapata kwamba akili zetu zimeamka, akili zetu zimepata mwamko mpya. Utapata ya kwamba ulikuwa kazi yako ni kukaa kwa ofisi, hukujua kwamba unaweza kuwa mkulima. Ilikuwa pengine kazi yako ilikuwa tu ni safari zako na njia zako zilikuwa tu ni angani, hukujua kwamba siku moja utaweza kutembea miguu na mengi mengineyo ambayo ilitulazimu tuyafanye, kwa maana akili zetu ziliweza kuamka na akili zetu zikapata mwamko mpya. Hii inamaanisha nini? Wengi wetu tulishirikiana na watu ambao hatukujua kwamba katika maisha tunaweza kushirikiana na watu wa kile kioski pale kwa kijijini, na pengine watu wa bodaboda, na pengine watu wengine tofauti tofauti. Teamwork ilituleta pamoja, ushirikiano ulituleta pamoja, kufanya mambo kwa pamoja, kufanya mambo kwa timu kulituleta pamoja, na ndio tukaweza kuishi na kuvumilia kipindi hicho cha COVID-19 kwa pamoja. Kwa hivyo ndoto ya mitume, ndoto ya hawa mitume 12 na ndoto yetu pia siku hii ya leo, tukija kwa pamoja, tushirikiana kwa pamoja, ndoto zetu zitakuwa ni kwamba kila mtu, na lengo ndio hiyo ya teamwork. Lengo yetu ni kwamba kila mmoja aweze kujua upendo huu wa Yesu na apate ile nafasi ya kusikia na pia kuitikia ufufuo wa Yesu katika maisha yake. Na haya tukitimiza, basi neno la Mungu litasambaa na injili itasonga mbele. Hivyo basi, mpendwa mtazamaji, una kipawa gani katika maisha haya? Una talanta gani ambayo Mungu amekupa? Kazi ya pamoja, kazi ya timu, usijitenge na wengine. Tafuta jambo ufanye, na katika hali yote tutatimiza ndoto zetu na lengo la kusambaza ujumbe wa kwamba Yesu yu hai, na tutasambaza upendo wa Yesu katika hali zote. Pamoja tushikane, tueneze huu upendo wa matokeo ya kufufuka kwa Yesu. Bwana atubariki na abariki neno lake. Tushukuru. Mwenyezi Mungu, tuko mbele zako tukisema ni asante kwa neno lako ambalo tumeweza kulisikia. Twashukuru Mungu wetu jinsi ambavyo umezidi kuimarisha imani zetu, kuboresha imani zetu Mwenyezi Mungu, na hata kutuinua katika hali za kuelewa zaidi na zaidi matokeo na matunda mema ya kufufuka kwa Yesu katika hali za maisha yetu. E Mungu wetu, mbariki mtazamaji na zidi kumwongezea mengi Ya kufufuka kwa Yesu, e Mungu wetu, kwa njia ambazo we mwenyewe unazijua. Tuongoze Mungu wetu na utubarikie kwenye shughuli zote za siku hii ya leo, e Mungu wetu. Tusaidie ili katika mienendo yetu tujue ya kwamba kunalo jambo umeweka mioyoni mwetu ambayo tukikuja pamoja kama timu, tukikuja kwa pamoja tutaweza kutimiza malengo na hata ndoto zetu katika maisha haya. Neema yako itutoshe siku hii na uzidi kutubarikia kwa neno lako. Kwa Yesu Kristo tumeomba. Amen.
Neno lake Mungu kwa njia spesheli limetujia. Naamini ya kwamba tumeweza kusikia kutoka kwa Mungu na jinsi ambavyo alikuwa ametupangia siku ya leo. Nazidi kukwambia wache kufa moyo mtazamaji, wache kuona ni kama mambo yamefika mwisho. La hasha, Mungu ana sababu na maisha yetu. Mungu ana kusudi la kila jambo ambalo tunafanya. Usife moyo, tutembee pamoja na Mungu na Mungu atakuwa pamoja na sisi. Naamini ya kwamba tumebarikiwa na kushukuru kwa kuteua wakati wako na kuwa pamoja na sisi, kwa sababu umekuwa wa msaada sana, na kualika siku ya leo ili tukazidi kutembea pamoja na Mungu na ili tukazidi kutumikia huyu Mwenyezi Mungu. Na kushukuru kwa kuwa umekuwa baraka sana katika ukuaji wetu kama wanaundugu. Hadi hapo kesho, Mwenyezi Mungu akubariki. Majaliwa.